Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan shakirin. Wa nu'minu bihi imanan muqinin. Wa nuqirru liwahdaniyatihi iqraran sadiqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع له بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kisha kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya na uzima tukaweza kutoka huko tulikotoka kuja katika nyumba hii, si kwa lingine, kwa ajili ya kukumbushana yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka na kukumbushana yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Sadatul Aizza, khamsu nasaih, nasaha tano kama zilivyotajwa na mshereheshaji hapa. Nasaha hizi qaddamaha qaumu Qarun liqarun, walizitoa jamaa zake na Qarun kumpa Qarun. Wa Qarunan hadha min qaumi Musa. Qarun huyu ni nani? Qarun alikuwa ni katika watu waliotakiwa kumwamini Nabii Musa. Ni mtume ambaye alitumwa kwao. Kwa hiyo alitakiwa kumwamini Nabii Musa. Walakinahu bagha alayhi, lakini yeye aliasi, alipetuka mipaka, hakumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mtume wake Nabii Musa. Tena an'amahu Allahu tabaraka wa ta'ala bi ni'matin kathira. Qarun huyu alineemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa neema nyingi mno. Fabaddala ni'matallahi kufra. Lakini kitu cha ajabu kabisa, kitu ambacho hakitakiwi, yeye akabadilisha neema hizo, badala ya kushukuru ili azidishiwe, yeye akakufuru, akaibadilisha ile neema kuwa ni kufuru, akamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala neemesha, miongoni mwa neema zake alizokuwa amemneemesha, anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim, hakika Qarun alikuwa ni katika watu waliotakiwa kumwamini Nabii Musa, fabagha alaihim, lakini yeye aliasi. Wa atainahu minal kunuz, sikiliza vizuri, alipewa nini? Alineemeshwa nini? Wa atainahu minal kunuz, Qaruni huyu tulimpa hazina za mali. Ma inna mafatihahu latanuu bilghusbati ulil quwwa, zile funguo zake, zile funguo za kuingia kwenye hazina ambazo Qarun amehifadhi mali zake, latanuu bilusbati ulil quwwa, zinabebwa na kikundi cha watu vijana mabarobaro wenye nguvu. Funguo sio mali, funguo ya kuingia kwenye hazina, hazina ambazo ndani yake kuna dhahabu, kuna fedha, kuna pesa, kuna madini, sijui ya kitu gani. Funguo za kuingia humo, latanuu bilusbati ulil quwwa, zinabebwa na kikundi cha watu wenye nguvu. Sio watu tu, unatafuta mabarobaro wenye nguvu ndio wanabeba funguo hizi. Huyu Qarun kwa kupewa neema kubwa hivi Alikuwa ni mwenye kujifaharisha mno, ni mwenye kujiona mno, ni mwenye kujikuza mno, akimdharau kila mtu, akiona si lolote si chochote, mimi nina hiki, nina hiki, nina hiki, nina hiki. Ndiyo watu wa Karun, jamaa zake sasa wakazitoa nasaha hizi tano ambazo tunataka kuzizungumzia kumnasihi ndugu yao baada ya kuona amepetuka mipaka. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya niliyosoma hivi punde anasema, wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu. Watu wake sasa waliposema kumnasihi Karun, kumpa hizi nasaha tano, walimwambiaje? Nasaha ya kwanza, la tafrah inna Allaha la yuhibbul farhin. Nasaha ya pili, ya kwanza la tafrah inna Allaha la yuhibbul farhin. Nasaha ya pili, ya kwanza la tafrah, usifurahi. Usifurahi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale watu wenye kufurahi. Ya pili, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, tumia kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala katika kutafuta nyumba ya akhira. Ya tatu, wala tansa nasibaka minad dunya, na wala usisahau fungu lako katika dunia. Nasaha ya nne, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya ihsani, fanya wema kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia wema. Nasaha ya tano, wala tabghi alfasada fil ard, wala usifanye ufisadi katika ardhi. Hizi nasaha tano tutazieleza moja moja kwa ufupi kutokana na muda wetu. Wallahi nasaha hizi tano, laiti kama Karun engezishika vizuri, akazifanyia kazi vizuri, akazitekeleza kama alivyonasihiwa, la saida fi dunya wal akhirah, wallahi engepata utukufu katika duniani na kesho akhira. Yaani duniani ingelikuwa na maisha mazuri, lakini pia kesho akhira ingekuwa na maisha mazuri. Walakin man yahdihillahu fala mudhilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Amezikataa nasaha hizi tano, zishike wewe. Wallahi Karun kazikataa, zishike wewe. Ukizishika nasaha hizi tano, wallahi utapata utukufu duniani na kesho akhira. Nasaha ya kwanza, la tafrah inna Allaha la yuhibbul farhin, usifurahi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wenye kufurahi. Alfarhu naw'an, kufurahi kupo kwa namna mbili. Alfarhu almadhmum walfarhu almahmud. Kuna furaha ambayo inachukizwa, furaha yenye kuchukiza, furaha yenye kukatazwa, na hii ndiyo Karun amekatazwa na hawa watu wake, walimnasihi kwa furaha hii. Alfarhu yuaddi alladhi yuaddi ila alkibri wattakabburi wazdikhari alakharin, furaha ambayo inampelekea mtu kuwa na kiburi, inampelekea mtu kutakabbar, inampelekea mtu kuwa na majivuno, inampelekea mtu kuwadharau watu wengine. Furaha hii ndiyo aliyokatazwa, aliyonasihiwa nayo Karun. Yeye kutokana na neema alizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alifurahi kupita kiasi, akawa na dharau kupita kiasi, akajiona yeye ndiyo yeye. Tena wakimnasihi watu kwenye kuhusu mali zake, anawaambia innama utituhu ala ilmin indi, hebu tulieni waja. Waja nyie mkiona mtu amepata huwa maneno yanakuwa mengi. Tulieni, ninachokuambieni hivi, hii mali, hii afya nilokuwa navyo, hivi vitu nilivyokuwa navyo, nimepewa kutokana na elimu na ujuzi niliyokuwa nao. Kwamba la tafrah, usifurahi furaha hiyo, kwa Kwa sababu hiyo ni farhun madhmum. Lakini furaha yenye kutakiwa ni furaha ya kawaida ambayo mtu anafurahi kutokana na neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa jambo ambalo ulikuwa unalitamani ulipate, ukafurahi. Hii inaitwa farhun mahmud, ni furaha ambayo ni nzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ukafaulu kwenye jambo ulilokuwa unataka ufaulu, hiyo ni farhun mahmud, inahitajika. Kwa hiyo watu wa Karun walimnasihi Karun aache kufurahi furaha hii ambayo ni furaha mbaya ambayo inampeleka mtu katika kibri. Ya pili, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Nasaha ya pili, kitumie kile alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutafuta nyumba ya akhira. Hadha sha'nul mu'min kulli, hivi ndivyo inavyotakiwa kwa waumini wote. Nasaha nzuri mno. Na maana we Karun, Allah amekupa afya, Allah amekupa uzima, amekupa mali, amekupa elimu, kitumie hicho alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutafuta nyumba ya akhera. Karun ameukataa usia huu kutoka kwa watu wake. Uchukue wewe, utumie usia huu wewe, kwa sababu muumini anatakiwa kukitumia kila alichompa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuipata nyumba ya akhera. Tukisema mtu atumie kile alichokipata katika kuipata akhera, kuipata pepo, mtu anaweza akadhani fikra zetu zinakwenda katika mali. Mtu atajiangalia, mimi kwa hali niliyokuwa nayo nitatumia nini bwana? Mali sina, uwezo wangu ndo huu, nitatumia kitu gani katika kutafuta nyumba ya akhera? La, sio mali peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa afya, basi itumie afya hiyo katika kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa elimu, itumie elimu hiyo katika kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali, itumie mali hiyo katika kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa ujuzi fulani, utumie ujuzi huo katika kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika, kwa sababu hiyo, lamma a'ta Rasulullah, hadithi iko katika Sunan Tirmidhi, lamma a'ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Aisha tashat, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alimletea mke wake Aisha shat, mbuzi. Mtume katika harakati zake kazunguka huko, kapata alichokipata, akanunua mbuzi, kamleta kwa Aisha ili awe ni kitoweo. Fasalkhataha fadhabahataha wasalkhataha wakassamataha wawazza'ataha walam tubqi minha illa dhiraa. Katika baadhi ya riwaya zinasema illa katfuha. Yule mbuzi alipoletwa kwa Aisha, Aisha akafanya mpango, fadhabahataha, akachinjwa yule mbuzi, kisha akachunwa, kisha akagawagawa vipande, kamgawa vipande, wawazaataha kulla, kisha akamgawa yule mbuzi kwa mafakiri, kwa maskini, kwa wajane, kwa watu wanaostahiki wote, mbuzi mzima akamgawa. Walam tubqi minha illa dhiraa, hakikubaki isipokuwa dhiraa. Dhiraa ni kisehemu katika sehemu ya mguu, katika kimguu, kwenye mguu pale kabakiza kidogo tu. Baadhi ya riwaya zinasema katfuha, kibega, sehemu ya mkono ndicho kilichobaki. Mbuzi mzima kamgawa. Ingekuwa ni mimi na wewe, hilo timbwili lingezuka hapo ndani, sio la kawaida. Yaani umepambana huko ulivyopambana, umepata mbuzi, umemleta kiwe ni kitoweo, yeye kachunwa kisha kamgawa wote, kabakiza kidogo tu.
Ungezungumza, ingekuwa ni mimi na wewe tungezungumza maneno mengi. Wewe ndio unajifanya muumini sana, wewe ndio unajifanya kutoa sadaka sana, mimi sijaona wakupa sadaka huko nilikotoka, wewe ndio kuja kutoa mbuzi mzima, umebakiza hiki. Si ningemtoa mimi huko pia, mimi nilikuwa nataka kutoa sadaka pia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi nyumbani anamuuliza, ya Aisha, madha fa'alat ash-shat, imekuwaje? Aisha anamwambia dhahabati kulluha illa katfuha, mbuzi wote ameondoka, kimebaki hapa kwetu katfuha, kibega tu kidogo, au dhirauha, kipande kidogo cha mguu. Mtume hajajibu kwa makasiriko. Sikiliza alisemaje? Akamwambia, la ya Aisha, bal bakiyat kulluha illa katfuha. Unasema mbuzi ameondoka wote? La, bakiyat kulluha, amebaki mbuzi wote, illa katfuha, isipokuwa hiki kibega hiki tulichokibakiza nyumbani, hiki ndio kimeondoka, lakini kile ulichokitoa hicho kimebaki. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaanisha nini? Yule mbuzi aliyotolewa sadaka, vile vipande viliotolewa sadaka, kupewa maskini, kupewa mafukara, kupewa watu wanaohitaji, hiyo imebaki. Kwa nini imebaki? Siku ya kiyama ataikuta katika mizani yake. Siku ya kiyama atakuta, itakuwa ni sababu katika sababu za kumuingiza peponi. Kwa hiyo anamwambia bakiyati kulluha, hiyo yote imebaki, mbuzi mzima amebaki, kilichoondoka katfuha, hiki kibega hiki ndio kimeondoka, kwa sababu tumekila sisi, lakini mbuzi mzima ameondoka. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tumia kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala kuitafuta nyumba ya akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa yuko katika mimbar, akasema yaqulu ibnu adama, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi amepokea Bukhari, alhaakumut takathur, mmejishughulisha mno na wingi wa utafutaji wa mali. Kukicha mtu yeye ni kufukuzana na mambo ya dunia tu, hana habari na akhera kabisa. Wayaqulu ibnu adama, Allah anasema mmejishughulisha mno na utafutaji wa mali, lakini mwanadamu anasema malia malia malia, kila kukicha yeye mali yangu mali yangu mali yangu mali yangu mali yangu. Mtume anamuuliza halaka min malin ya ibni adama, we mwanadamu wewe, nisikilize vizuri, wewe una mali zaidi ya hii? Ma akalta fa afnaita, una mali zaidi ya ile ambayo akalta fa afnaita, umeila ukaimaliza. Yani mali yako ni ile ambayo akalta fa afnaita, umeila ukaimaliza. Bil amthila yattadhihu almaqal, kwa kutoa mfano ndiyo maneno yanakuwa wazi. Maana yake nini? Una 10,000, katika hii 10,000 ukatoa 1,000 ukapata chai na chapati, ikabaki 9,000. Hii chai na chapati uliokula hiyo ndio yako, hii 9,000 sio yako. Sio yangu kivipi sasa? Na ni chenchi imebaki na ninayo hapa mfukoni. Sio yako kwa sababu dakika yoyote wakati wowote unaondoka unaiacha. Ukianguka hapo hapo kwenye kijimgahawa, 9,000 ya kwako tena. Ya kwako ilikuwa ni ipi? Ni ile 1,000 uliyokula. Ndio nakwambia, je, wewe mwanadamu una mali zaidi ya ile ambayo akalta fa afnait, umeila kisha ukaimaliza? Hiyo ndio ya kwako hiyo. Hiyo iliyobaki sio yako. Au labista fa ablaita, au nguo umevaa kisha fa ablaita, ukalichakaza likawa kuukuu, hilo ndio lako hilo. Kwa nini ni lako? Mtu amekufa mathalan, zinaletwa nguo zako na chukua nguo hii bwana, itakusaidia na hii asante. Yani halivaliki, mtu akiliangalia halivaliki, hilo ndio lako hilo.
Lakini kama ni nzuri inachukuliwa hiyo ya warithi wako. Yani ile nguo uliyoivaa ikachakaa mpaka haivaliki, hiyo ndio yako. Iliyobaki nzuri nzuri, hiyo ni sio yako, ya warithi wako. Au tasaddaqta fa abkait, au ile mali ambayo tasaddaqta, umeitoa sadaka ikabaki, hiyo ndio yako. Lakini zilizobaki hizi sio zako. Ndio katika hadithi nyingine iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anawauliza maswahaba zake, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min mali, ni nani katika nyie anaipenda mali ya warithi wake kuliko mali yake? Maswahaba walishangaa, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min mali, ni nani katika nyie anaipenda mali ya warithi wake kuliko mali yake? So, inakuwaje bwana? Ya Rasulullah, kulluna maluna ahabbu ilaina, sisi wote mali zetu tunazipenda sana kuliko hizo mali za warithi wetu. Msikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatafsiriaje, aliwashereheshaje? Akawaambia, maluka ma kaddamt, mali yako ni ile ambayo umeitanguliza, mali yako ni ile ambayo umeifanyia kitu cha kheri, umeifanyia kitu cha kheri ikabaki, hiyo ndio yako. Wa malu warithuka ma akharta, na mali ya warithi wako ni ile ambayo umeichelewesha, iliyobaki. Mali tulizokuwa nazo, vitu tulivyokuwa navyo viko hivyo. Cha kwako ni kile ambacho umekila au umekivaa kikaisha au umekitanguliza. Vilivyobaki hivi vyote ni vya warithi wetu. Sasa ukiangalia hili utaona kila mmoja katika sisi anaipenda mali ya warithi wake kuliko mali yake. Kile alichokuwa nacho hana habari nacho, hatumii katika mambo ya kheri, anajikusanyia tu. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tumia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia kuitafuta nyumba ya akhira. Mshairi mmoja anasema, la daran lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana kabla al-maut yabniha, fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Hana nyumba atakayokwenda kuijenga, atakayokwenda kuishi mwanadamu baada ya kuondoka katika dunia hii, illa allati kana kabla almauti yabniha, isipokuwa ni nyumba ile ambayo alikuwa kabla ya umauti wake akiijenga. Kabla ya mauti tunajenga nyumba zetu, tunajenga. Huyu ana nyumba huku, ana nyumba huku, ana nyumba kule, anajenga ile kule, kanunua kiwanja kule, kanunua huku, kanunua huku, kanunua huku. Nyingine iko Lenta, nyingine si iko hapa. Wakati unazijenga hizi za duniani, nyumba ya akhera ambayo utaifikia dakika yoyote, utaiendea dakika yoyote, imefikia katika kiwango gani? Na ni nyumba ambayo utakwenda kuishi dakika yoyote. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, kitumie kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitumie kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala kuitafuta akhira yako. Kitumie kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Usia huu watu wa Karun wamempa Karun kaukataa, uchukue wewe. Yeye alikuwa na mali nyingi, engezitumia mali zile katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi engelikuwa na utukufu katika dunia na kesho akhira. Lakini wasia watatu, wala tansa nasibaka minad dunya. Bwana we Karun, ukikitumia kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuitafuta nyumba ya akhera, wala tansa nasibaka minad dunya, wala usisahau fungu lako katika dunia. Hakadha alislam, Uislamu ndio uko namna hii. Haujakuambia Uitumie kila alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuitafuta nyumba ya akhera, kisha dunia ukawa huna habari nayo kabisa. La, hapana. Tumia kila alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuitafuta akhera, lakini wakati huo huo usisahau dunia yako. Bimaana ya kwamba unaweza kula vizuri kwa sababu pesa unayo, kula vizuri. Unaweza kuvaa vizuri kwa sababu pesa unayo, vaa vizuri. Unaweza kujenga nyumba nzuri kwa sababu pesa unayo, jenga vizuri, jenga nyumba nzuri sana. Unaweza kununua gari zuri kwa sababu pesa unayo, nunua gari zuri, wala sio israfu. Sasa bwana, nunua gari la milioni 150, si israfu, sio israfu. Kwa nini? Wala tansa nasibaka minad dunya, wala usisahau fungu lako katika dunia. Yani tekeleza wajibu wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia dunia yako usisahau. Ishi nayo vizuri, kula vizuri, tumia vizuri. Kuna watu bwana, unaweza mkuta mtu yupo ana neema, lakini ukimwangalia hiyo athari ya hiyo neema wala huioni. Ni sisi na dunia wapi na wapi bwana. Pale nyumbani dagaa dagaa dagaa, ukibadilisha dagaa mchicha, ukibadilisha mchicha, sio kitu hamna nyama tangu alipiga kwenye Idi. Tena Idi al-Adha, sio Idi ile nyingine, Idi al-Adha, sababu kuna kuwa na ile migao migao, tangu alikutana na ile. Si kwamba hana uwezo, ana uwezo, lakini hana habari nayo. Vitu vyake vya duni duni, tukimuuliza dunia bana, la. Wala tansa nasibaka minad dunya. Kwa naambia Karun, neema ulizokuwa nazo tumie vizuri, dunia yako pia itumie, haina shida, tumia. Lakini usia wa nne, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, fanya wema kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia wema wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala kakufanyia wema mkubwa, kakuneemesha kwa neema za aina tofauti tofauti, kakupa mambo mengi wewe ambayo hukuwa nayo. Wa ahsin, nawe fanya wema kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia wema. Kaukataa Karuni usia huu, usia huu uchukue wewe, kwa sababu hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa ni wema. Ukifanya wema basi utaongezewa. Ukifanya wema utaongezewa. Na mtu siku zote anapofanya jambo jema, basi lile jema huwa linarudi kwake, analipwa kwa lile jema. Wala tabghi alfasada fil ardh, wala usifanye ufisadi katika ardhi. Usione Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa mali ukaitumia mali hiyo, usia wa tano, ukaitumia mali hiyo katika kufanya ufisadi katika ardhi, kila aina ya uovu unao. Maanake watu wanasema ukiwa na neema ya mali basi kila kitu kwako kinakuwa ni chepesi. Wanasemaga sehemu ngumu unapenyeza rupia, mambo yanakwenda vizuri, kila kitu kwako kinakuwa chepesi. Kwa nini? Kwa sababu ya zile pesa. Ukitaka kufanya uovu utaufanya sana uovu, kila tena uovu wa kila aina. Kwa nini? Kwa sababu pesa ipo, uwezo upo. Ukitaka kudhulumu haki ya mtu utaidhulumu hiyo haki ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu uwezo ninao, pesa ninayo. La, usia wao ewe Karun, usifanye ufisadi katika ardhi kwa hizi neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha nazo. Sadatul Aizza. Nasaha hizi tano ambazo watu wa Karun walimpa Karuni, lakini Karuni kazikataa kwa kibri cha mali aliyokuwa nayo, kwa kibri cha afya aliyokuwa nayo, kwa kibri cha uzima aliyokuwa nao. Wewe nasaha hizi zipokee, zifanyie kazi, wallahi utapata utukufu katika dunia hii na kesho akhira.
Bihadha alqalil ashkurukum ala husni istimaikum wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.